Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, anayetarajiwa kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia hivi sasa ni mgeni rasmi wa sherehe za maadhimisho ya miaka 58 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wakati anawasili uwanjani hapa, inaombwa sote tusimame tumpokee kwa shangwe, hoihoi, nderemo na vifijo. Baada ya kuwasili, atapokea salamu ya rais, mizinga 21 itapigwa. Wimbo wa taifa wa Zanzibar pamoja na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa. Wakati nyimbo hizo zinapigwa, inaombwa sote tuimbe. Maafisa na askari waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti. Mizinga 21 itakayopigwa ni salama na haina madhara. Hivyo ndugu wananchi, mnaombwa kuwa watulivu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na bwana, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anawasili uwanjani hivi sasa.
Tayari gari.
Mheshimiwa Rais, gwaride rasmi la kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Uhamiaji, KMKM, Mafunzo, JKU, Volunteer na Zima Moto na Uokozi lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Nao wamesimama timamu. Hii ambayo ndio ina katika maadhimisho haya ya rais kukagua gwaride atapokea maandamano ya mkoa wa Zanzibar. Baadaye kwa mwendo wa haraka, kwa pole na haraka heshima, baadaye tutasonga mbele na kutoa kuongoka. Hayo ndio mambo.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni maandamano. Maandamano haya yanafanywa na wananchi wanaotoka katika mikoa mitano ya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba, pamoja na wilaya zake 11, taasisi za serikali, mashirika ya umma na wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaombwa wapokee.
Mapinduzi! Mapinduzi! Miaka 58 oye! Zanzibar oye! Tanzania oye! Uchumi wa bluu kwa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wetu wote wakuu wa kitaifa mliopo, wageni wetu waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama tulivyoelezwa hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako tunaomba basi uturuhusu kuingiza maandamano ya wananchi wa karibu vikundi 19 wa makundi tofauti tofauti watakaopita mbele yako kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 58 ya Mapinduzi, wakionekana kuhamasika, kushajika na mambo yaliyopo toka mwaka huo hadi hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa na kuomba uturuhusu tuyaingize maandamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati maandamano haya ndiyo yanaingia, utaratibu wa maandamano ya maadhimisho ya sherehe za miaka 58 ya Mapinduzi uko kama ifuatavyo. Brass band kutoka Unguja ndio watakaoongoza wakiwa na kichwa cha maandamano. Tunaomba wakati tunatoa maelezo wale watu wa maandamano waingize maandamano. Wakati tunatoa maelezo, wahusika wa maandamano tafadhalini yaingizeni maandamano. Kichwa cha maandamano kinaongozwa na jemedari wa mapinduzi haya ya tarehe 12 Januari mwaka 1964, naye ni mzee wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Mungu amlaze mahali pema, pamoja na viongozi wenzake wote walioshiriki katika mapinduzi haya waliokwisha kutangulia mbele ya haki. Aidha, kutakuwa na picha nyingine za viongozi mbalimbali ambao wameshika uongozi wa urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu kwa awamu kama itakavyojitokeza na kuonekana picha hizo. Aidha, maandamano haya watakuwepo vijana wa Pioneer ya zamani, yani Young Pioneers, wakati huo wakiwa ndio vijana shupavu waliokuwa wakileta hamasa na kuyaunga mkono mapinduzi hayo, lakini na shughuli nyingine zote za kimaendeleo ambazo zilifanywa na vijana. Tutaona wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunapoelekea. Aidha, kutakuwa na vijana wa UVCCM walioshiriki katika matembezi yaliyomalizika hivi karibuni, lakini pia wananchi kutoka mikoa mbalimbali. Brass band ndio hiyo inaongoza, ina kichwa cha maandamano kwa mbali na bendera zetu zile zikiwa zinaonekana. Kulikuwa na bendera ya chama cha Afro Shirazi. Tunapozungumza mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 1964, ni chama cha Afro Shirazi wakati huo ndicho kilicholeta mapinduzi hayo na kuwakomboa wananchi wanyonge wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba au Zanzibar kwa ujumla, na jemedari wake akiwa ndio mzee wetu hayati Abeid Amani Karume. Maandamano sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo yanakaribia kuja. Kichwa cha maandamano ndio hicho kikiwa na jemedari mzee wetu Abeid Amani Karume, lakini pia kiongozi ambaye hivi sasa ndio upo madarakani Dr. Hussein Ali Mwinyi, wengine mzee wetu Aboud Jumbe, mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Idris Abdul Wakil, Dr. Salmina Amour, Dr. Amani Abeid Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, na kwa utaratibu huo. Haya, wanakaribia, tuwapigie makofi ndugu wananchi, makofi, hoi hoi, shangwe, vifijo na nderemo. Wakati kichwa cha maandamano kinapita, tunaomba tupige makofi sote, tujione kama leo ndio tuko miaka 58 iliyopita huko nyuma. Tafadhalini ndugu wananchi, makofi, nderemo, vifijo, wakina baba tungurume, wakina mama vifijo. Asanteni sana. Naam, uongozi ambao upo madarakani hivi sasa na awamu kwa awamu, makofi kwao vijana waliobeba kichwa cha maandamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, sasa wanafuata Young Pioneers wa zamani. Kuna mambo yao ambayo wakati huo yalikuwa yanaleta burudani kweli kweli unapoyaona. Kwa hiyo hebu tujiandae katika miondoko na utupaji wa miguu, lakini pia katika utoaji wa heshima. Huko ndiko tunakotoka vijana wa Pioneers ya zamani. Makofi, makofi zaidi. Naam, baada ya kuondoka Young Pioneers walikuja chipukizi. Hawa ndio chipukizi, wale ni Young Pioneers, hawa ni chipukizi. Wanaopita hivi sasa ni vijana wa UVCCM walioshiriki matembezi katika maadhimisho ya miaka 58 ya Mapinduzi. Tuwapigieni makofi vijana wetu wa UVCCM, makofi mengi. Mkoa wa Mjini Magharibi kwa upande wa wananchi sasa na wao wanapita wakiongozwa na ngoma maarufu ya Mbwa Kachoka. Mkoa wa Mjini Magharibi oye! Mkoa wa Mjini oye!
Fuata mkoa wa Kaskazini Pemba. Kaskazini Pemba oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mkoa wa Kaskazini Unguja nao wanapita, wanajiandaa. Kaskazini Unguja oye! Makofi kwa Kaskazini Unguja, makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wanaopita sasa ni waandamanaji kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Mkoa wa Kusini Pemba. Kusini Pemba oye! Kusini Pemba oye! Makofi! Mkoa wa Kusini Unguja mpo? Kusini Unguja oye! Sasa wanapita makundi ya vyama vya siasa. ACT Wazalendo oye! ACT Wazalendo oye! Na CCM oye! Hiyo ni sura ya serikali ya umoja wa kitaifa katika awamu hii ya 8, Chama cha Mapinduzi na ACT Wazalendo. Vikundi vya mazoezi, mazoezi oye! Zabesa oye! Makofi kwa wana mazoezi jamani, tafadhalini onyesheni basi kama tuko kwenye mazoezi eh? Hai, hai, ha, ha, hai, hai, eh, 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 hip, hop, hip, hop, hip, hop, hip, hop, hip, hop. Shirika la Bandari, wafanyakazi shirika la bandari oye! Ofisi ya mtakwimu mkuu oye! PBZ oye! Bado tunaendelea kupokea maandamano, Mheshimiwa mgeni rasmi, au ni wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Shirika la Bima Zanzibar oye! Wanapita sasa wafanyakazi wa mfuko wa barabara Zanzibar, ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar oye! Wazee wapigieni sana makofi hawa, wale wastaafu hawa sasa hivi macho yao yote yanaelekezwa kwao, kifika tu tarehe kama ya leo kuendelea huko. Kwa hiyo ZSSF oye! Wafanyakazi kutoka ZURA, ZURA oye! Tupige makofi, tuonyeshe uhai wananchi. Bado tunaendelea kupokea vikundi vya taasisi za serikali. Aidha, katika serikali ya awamu ya 8, sekta binafsi nayo imepewa umuhimu mkubwa katika suala la uchumi wa bluu, wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia na sekta ile ya bodaboda. Tutajionea namna na wao walivyoshiriki. Wakala wa serikali wa huduma za matrekta ndio wanapita. Matrekta oye! Haya, asanteni sana. Mamlaka ya kukuza uwekezaji, tuchangamke. Mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA oye! ZIPA oye!
Hongera Rais Mwinyi kwa kututengenezea fedha za ahueni viko 19. Haya, hilo ni ujumbe maalum wajasiriamali hao kama tulivyosema, ambao wenyewe sasa ndio wamechangamka kwelikweli katika suala zima la uchumi wapo. Wafanyakazi wa shirika la posta ndio hao nao wanapita. Shirika la posta oye! Haya, tuwapigieni makofi jamani. Haya, jumuiya ya boda boda Zanzibar, miaka 58 ya mapinduzi. Hongera sana Dr. Hussein Mwinyi. Boda boda hao wanafurahi angalau na wao sekta yao kutambuliwa rasmi, na kwa heshima na taadhima wanapita mbele yako mheshimiwa. Boda boda oye! Ni sekta moja muhimu sana. Changamoto zilizopo ni za kushughulikiwa tu. Mabaraza ya vijana oye! Vijana oye! Haya, hawa wanaitwa Girl Guide, vijana wale wa kike Girl Guide. Hey, ndio wanapita vijana wa Girl Guide. Tafadhali tuwapigieni makofi vijana wetu hawa ambao ndio viongozi wa kesho. Haya, vijana wa Scout na wao ndio hivyo wamechangamka. Haya, brass band hao ndio wanapita sasa. Hii ni brass band kutoka Pemba. Mapinduzi! Mapinduzi! Naam, kikundi cha brass band sasa kutoka Unguja nao ndio wanapita mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi pamoja na wageni waalikwa kwa ajili ya kutoa heshima.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hapa ndio mwisho wa maandamano yetu kwa siku ya leo. Inaombwa kamanda wa gwaride aendelee na vitendo vya gwaride. Asante.
Parade! Go! Stop! Left! Weka! Parade! Pita mbele kwa heshima!
Angalia kulia!
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni vikundi viwili maalum vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wanamaji na nchi kavu waliovalia kivita. Watapita mbele kwa mwendo wa mchaka mchaka na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais, askari hao watakaopita mbele yako muda mchache ujao kuanzia hivi sasa watakuwa wamebeba mabegi yenye vifaa mbalimbali vyenye uzito usiopungua kilogramu 30. Vifaa hivyo hutumika wanapokuwa katika majukumu yao ya ulinzi wakati wa amani na wakati wa vita. Na leo hii wamevaa hivi ikiwa ni sehemu ya majukumu yao ya ulinzi katika sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini kabla vikundi hivi havijapita, watapita sweepers. Hawa ni askari maalum kwa ajili ya kuangalia usalama wa njia itakayopitwa na vikundi tajwa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaomba uwapokee.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wanaopita mbele yako hivi sasa ni miongoni mwa askari wa vikundi maalum wakiwa wamebeba mabegi yenye uzito wa takriban ya kilogramu 50. Mabegi hayo, Mheshimiwa Rais, yana vifaa ambavyo huvitumia katika medani na huwawezesha kustahimili kwa muda wa siku 14, na miongoni mwa vifaa hivyo ni vifuatavyo: sleeping bag, finsi kwa ajili ya kupigia mbizi, chakula kikavu, kamba kwa ajili ya kujiokoa na kuokoa wengine, kofia ngumu, diving boot, gas mask, oxygen cylinder, mkasi kwa ajili ya kukatia vyuma na wire fence, life jacket, vifaa vya kamba kwa ajili ya kupandia kwenye majengo marefu, miwani ya vumbi, gloves na pads kwa ajili ya mazoezi ya boxing pindi wanapokuwa kwenye mazoezi yao binafsi. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba wapokee.
Mheshimiwa Rais, huu ndio mwisho wa gwaride. Naomba kutoa gwaride uwanjani, Mheshimiwa Rais. Toka uwanjani! Tuta bendera kiongozi! Jumla! Bila tata!
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo cha gwaride kutoka uwanjani kinatoa nafasi kwa maonyesho ya vikundi mbalimbali vya burudani na ngoma za utamaduni kuendelea. Na sasa inaombwa ndugu Suleiman Juma Kimea aendelee na utaratibu wa burudani na mambo mengine. Asante.